Kilimo cha umwagiliaji ni ukombozi wa sekta ya kilimo na usalama wa chakula. Daily News Digital leo imefika katika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambao nao wanashiriki maonyesho haya ya Nane Nane ambayo yanafanyika hapa mkoani Mbeya. Nazungumza na mkurugenzi ambaye yeye atatueleza hasa nini hasa amemletea mtazamaji hapa katika maonyesho haya. Karibu.
Asante sana. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inashiriki maonyesho haya ya Nane Nane hapa mjini Mbeya ikiwa sehemu ya Wizara ya Kilimo. Na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni mtendaji katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa kilimo cha umwagiliaji unafanyika nchini. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepewa jukumu hilo kuhakikisha kwamba wakulima wanaondokana na kilimo duni na kuingia kwenye kilimo cha kisasa. Na kilimo hiki ni pale ambapo sisi kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tunajenga miundombinu kuwawezesha wakulima kuweza kulima vizuri, kuweza na kuweza kupata tija kwenye kilimo chao. Ukienda sasa hivi mashambani wanalima kienyeji, na ukiweka miundombinu mizuri, ukienda mfano zao la mpunga, mkulima pale penye miundombinu anaweza kupata mpaka gunia 32 kwa ekari moja. Lakini leo hii wanapata gunia 4, gunia 5, gunia 6. Kwa hiyo tutaipata tija pale tunapoweka miundombinu. Ndio maana serikali imekubali kuwekeza fedha nyingi. Kwa mwaka huu wa fedha, serikali imewekeza bilioni 361 pesa za maendeleo kuwekeza miundombinu ya umwagiliaji. Lakini pamoja na hayo, serikali kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumepata mikopo miwili ya benki ya Kuwait Fund na Badea ambayo jumla yake ni bilioni 71. Yote hiyo inaenda kuongeza katika utekelezaji wa miradi ambayo imepangwa nchi nzima. Kwa hapa tulipo kwenye Nane Nane hii, Mheshimiwa Rais atashuhudia utiaji saini wa mikataba 21 ikiwa sehemu ya mikataba ambayo itatiwa saini kutekeleza katika mwaka wa 22 23. Sisi kama Tume ya Umwagiliaji, jukumu letu ni nini? Jukumu letu sisi ni kusimamia umwagiliaji, kusimamia sekta ya kilimo kupitia umwagiliaji, kuelimisha wakulima jinsi ya kutunza miundombinu ya umwagiliaji, kuwasajili na kuwafanya wakulima hawa wafahamike pale walipo na wanafanya nini. Kwa kupitia watendaji wetu ndani ya tume, haya tunayatekeleza kuhakikisha kwamba kilimo hiki kina tija kwa mwananchi.
Sasa huwa wapo wale ambao wanasimamia hasa miundombinu, wanakuwa na janja janja, wanatengeneza miundombinu ambayo kwa muda mfupi inakuwa imeharibika. Labda wewe ni msimamizi mkuu, nini sasa unaiahidi serikali katika kusimamia ipasavyo?
Mimi naiahidi serikali yangu na Watanzania wote kwamba tutaisimamia miradi hii kwa ufanisi walio juu. Tumehakikisha kwamba tunaweka teams za kitaalamu na mimi mwenyewe sina uvivu wa kusimamia kazi kila mradi. Na wakandarasi kabla ya mikataba hii utekelezaji wake nitazungumza nao na nitawaambia pale ambapo tutaona kuna uhafifu tutavunja, au tutavunja mradi au tutavunja mkataba. Kwa hata sita kufanya hivyo pale ambapo mtu atashindwa kutekeleza wajibu wake. Tunataka tutengeneze miradi ambayo ni ya muda mrefu ambayo italeta tija kwa Watanzania.
Mwaka huu kunaonekana na kunatajwa kutakuwa kwamba na upungufu kidogo wa chakula kwa kupitia Tume ya Umwagiliaji. Nini unawahakikishia Watanzania?
Swala la upungufu wa chakula nadhani Mheshimiwa Waziri amekuwa akizungumzia siku nyingi kwamba kuna upungufu lakini sio wa kutisha. Na ndio maana serikali imeamua kuwekeza kwenye umwagiliaji. Na umwagiliaji huu unaenda kwa teknolojia kama unavyoona, kama hapa, hii hapa ni moja ya mbinu ya umwagiliaji ambayo ni teknolojia ya kisasa. Ukiangalia kushoto kwangu kuna teknolojia ya sola ambayo mkulima mdogo mdogo wa mboga mboga anaweza kulima na akapata tija yake. Kwa hiyo tunawekeza kwenye umwagiliaji kwa sababu ndiyo kilimo cha uhakika.
Gharama zikoje sasa kwa mtu wa kawaida ambaye labda atahitaji kutumia kilimo hicho cha umwagiliaji?
Sasa kwa wale watu ambao ni mmoja mmoja wanaenda direct kwa vendors. Lakini kwa hawa ambao wanakwenda kwenye miradi ambayo inatekelezwa na serikali, serikali inachukua jukumu hilo. Wakulima wana kazi ndogo tu ya kuweza kulipa 5% ya mazao yao, ambayo hiyo tunaitumia kuirudisha kwenye uwekezaji, lakini kwa ajili ya repair and maintenance, yani kusimamia pale ambapo kuna uharibifu tunaenda kurepair. Kwa hiyo ili tusirudie tena serikali kufanya kazi hizo, tunataka wakulima ili waone thamani ya miradi ile, lazima washiriki. Kwa hiyo wajibu unaenda haki. Kwa hiyo tunataka wapate haki, lakini wawajibike kidogo kwa wao kuchangia utekelezaji wake.
Mtazamaji wa Daily News Digital, serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan imeongeza kiasi cha shilingi bilioni 310 kwa kulinganisha.
Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Lengo hasa ni kuhakikisha kilimo kupitia sekta ya umwagiliaji kinakuwa kwa kasi. Niko na mkurugenzi hapa, yeye atatuambia sasa anaisemeaje hali hiyo ya kuongeza kiasi hicho cha fedha.
Mimi naipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu huu na nia hii ya kisiasa kuonyesha kwamba anawaendeleza Watanzania kwenye sekta hii ya kilimo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuwezesha na tunamwahidi kwamba hatutamwangusha, tutaitendea haki bajeti aliyotupa. Asante.
Daily News Digital haina la ziada kutoka hapa katika banda hili la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Endelea kutufuatilia ili tukuletee mengi ambayo yanajiri ndani ya maonyesho haya Nane Nane hapa mkoani Mbeya. Mimi ni Zaituni Mkwama.